Ulilipa kanisa lako kanuni zako. Wewe uliteua tangu awali kizazi cha uadilifu kuanzia Ibrahimu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasikose huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Na sasa ndiye huyu mteule wako, nguvu ile itokayo kwako, yaani Roho wa utawala, uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu Roho huyo, na ndio walisimika kanisa kila mahali pawe makao yako matakatifu, kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Baba ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kuchunga kundi lako takatifu na kutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akatumikie usiku na mchana, ili aufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, mjalie aweze kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kukifungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu sasa na hata milele.
Amina. Sasa ni askofu.
Hatua inayofuata sasa, askofu mpya atapakwa mafuta ya Krisma.